Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Nataka nilete salamu zangu za Christmas na mwaka mpya katika 2021 wakati tunamalizia na 2022 wakati ndio tunaanza mwaka huu ambao sasa tuna kiu nao, tuna hamu nao. Ningependa niseme tu neno la Mungu kwa ufupi kama dakika mbili ili Mungu aweze kutubariki. Wakati Biblia ina visa vingi na historia nyingi, kuna mifano mingi katika Biblia ambayo imeandikwa, lakini ningependa nitumie tu msemo mmoja ambao Paulo amesema kwamba amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Kisa cha usingizi huu ni taarifa. Simu inapoishiwa moto huwa inatoa taarifa, inatoa taarifa tetete, ili mtu ajue kwamba simu imeishiwa moto, achaji. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa amekumbwa na hali ya usingizi, Mungu alituletea taarifa kama alarm. Mwanadamu anashangaa muda sio mrefu, hata kama yuko kwenye ndege, ni taarifa tu kwamba bwana, unakuwa unategemea uishi hapa duniani kwa uangalifu, utasinzia. Unaweza kusinzia ukalala kimya au ukasinzia ukaamka. Mwanadamu anapolala saa nyingine anajifunika shuka. Hii ni taarifa ya kwamba chaji yako iwe makini, unasinzia. Uwe tajiri, uwe bilionea, uwe maskini, lazima kila mtu ana alarm yake. Taarifa ya kwamba muda sio mrefu Mwenyezi Mungu atakuchukua. Katika 2022 tunapoingia, natamani kila mtu ahakikishe amejitakasa, amshukuru Mungu kwamba Mungu amempa taarifa, lakini bado anaendelea kuwepo duniani kwa makusudi. Wewe ni msimamizi unayesimamia haki za watu, mali za watu. Hata ungekuwa na fedha kiasi gani, sio za kwako. Wewe umetunza fedha hizo zisaidie jamii, ziwasaidie watu. Usijilimbikizie mali, usitumie madaraka yako vibaya. Tunapoingia 2022, usitumie uwezo wako kuwatishia watu. Tunapoingia 2022, usinyanyase mume wako au mke wako. Tunapoingia 2022, na waomba tu Watanzania tunaposikilizana, vijana mtumie wakati wenu katika maisha. Vijana mtumie nafasi yenu katika maisha, mkijua ninyi vijana mnakuja huku sisi tuliko, na sisi tulikuwa vijana kama ninyi, lakini mpaka sasa kuna watu wengine wenye umri kama sisi wazee wanawaza, wanahisi kwamba right, ningekuwa kijana inawezekana ningefanya vizuri zaidi. Ni waombe wa Tanzania wenzangu, tuhakikishe tunamwombea Mungu, tunamwombea kila mtu aishi kwa amani, lakini pia tuwakumbuke watoto, tuwakumbuke wajane, tuwakumbuke yatima, kuwasaidia, tukifahamu fedha, madaraka tulionayo ni dhamana tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Tutumie kila kitu kwa hekima, tutumie kila kitu kwa uangalifu, pasipo kutishiana, pasipo kudharauliana. Lakini pia tukumbuke kwamba kutii ni bora zaidi, kumwombea rais wetu, waziri mkuu, makamu wa rais, na zaidi ya yote sisi viongozi wa dini, kumwombea hata waziri wa dhamana, waziri wa mambo ya ndani ya nchi yetu, ndugu yetu George Simbachawene, ili Mungu ampe hekima na busara kuongoza taasisi hizi za siasa, za vyama na dini mbalimbali. Ndugu zangu wapendwa, tunapoingia katika 2022, niwaombe na niwatakie busara, niwatakie 2022 mwaka wenye baraka. Namba 2 ni alama ya ushindi. Unapoanza unaanza kwa mateso, lakini unapoingia namba 2 maana yake unaingia alama ya ushindi. Watu wengi wanapoingia kwenye ligi ya mchezo katika ile kombe, wanapoanza kufanya mashindano tu mara ya kwanza, huwa wanaomba kama watapata nafasi ya kuingia tena kwenye kipindi cha pili, lakini wanaferi, wengine hawaingii namba 2. Tumeingia 2022 ni kwa kumshukuru Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Tunyenyekee mbele za Mungu, tuombee viongozi wetu wa nchi, tuombee viongozi wetu wa serikali, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, na hata wale wabunge ambao wamechaguliwa na wananchi kuwakilisha majimbo yao. Lakini pia mimi niwaombe watumishi wa Mungu, huu mwaka ni mwaka wa kutoa hesabu ya kazi tulizozifanya. Tusitengeneze chuki kupitia maandiko, tusitengeneze chuki kupitia dini yako ya muda mrefu, lakini tusitengeneze pia chuki kupitia wafanyabiashara wadogo. Tutoe mwanga, tutoe njia sahihi ya kuwasaidia Watanzania ili waweze kunufaika. Shalom.
2022. Mungu awabariki na watakia baraka, na mkono wa Mungu uwe juu yenu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.